Habari gani mtazamaji wetu wa Pazia TV, karibu sana sana kwenye session yetu ya leo. Jina langu ni Mercy Macha na ninamshukuru Mungu kwa kuwa na bahati leo ya kuwa na mtumishi wa Mungu Apostle David Mbembela ambaye tutazungumza naye masuala mengi, masuala mbalimbali ya namna ambavyo Mungu anamtumia katika sehemu aliyomweka.
Yes.
Ni kukaribisha uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili usikose kile ambacho Mungu amekuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Karibu mno. Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, mtumishi David ni nani?
Nashukuru sana. Yeah. Yeah. Kwanza kabisa ninaitwa Apostle David Mbembela na kwa sasa ni mwenyeji wa Dodoma, lakini kwa kuzaliwa na mahali ambako ni origin yetu ni Mbeya. Yeah. Kwa hiyo Apostle David ni mtumishi wa Mungu na ni kiongozi wa kanisa, mwanzilishi wa kanisa la World Shakers Assembly ambalo kwa sasa makao yake makuu ni Dodoma, na mpaka sasa tuna miaka kama 3 hivi ya huduma hapa Dodoma. Ingawa miaka yangu binafsi ya utumishi ni mingi kidogo, lakini miaka ya huduma kama World Shakers ni miaka 3.
Mtumishi David ni baba, ni
Wow. Apostle David, mtumishi David ni mume wa mke mmoja ambaye ni mwanamke, anaitwa Lilian. Mke wangu pia ni mchungaji, mrembo sana, ukimwona ni mzuri. I thank God for her. Na tuna mtoto mmoja.
nashukuru Mungu pia nimepata bahati ya kuona.
Yeah.
Kwa hiyo I can testify that.
Yeah, na nina mtoto mmoja anaitwa Precious.
Ndio. Wow.
Yes.
Karibu sana Apostle.
Asante sana. Asante sana.
Kumekuwa na mahubiri mengi ambayo yakiegemea kwenye mafanikio, kwenye miujiza, mali na vitu kama hivyo. Mahubiri yako yamekuwa tofauti kidogo. Kwa sababu gani haujaona uende na hii trend? Au kuna kitu gani ambacho Roho wa Mungu amekuongea na wewe ukaona unahubiri kuhusu utakatifu na utakaso na vitu kama hivi?
Okay. Okay. Moja ya kitu ambacho ninapenda pia watazamaji wafahamu, kila mtu Mungu amempa ujumbe wake. Kila mtu ambaye Mungu anamuita anampa message. Hakuna mtu ambaye anaitwa halafu hana message. You cannot become a messenger without a message.
Amen.
Kitu ambacho kinamfanya mjumbe awe mjumbe ni ujumbe aliobeba. Sasa kila mtu Mungu amempa ujumbe wake. Kuna watu ambao Mungu amewapa jumbe za mafanikio, kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, na wokovu haupo kwenye eneo moja. Maandiko yanasema mtateka maji katika visima vya wokovu. Na kwenye visima vya wokovu sio kitu kimoja, sio uponyaji wa mwili peke yake, sio utajiri na fedha peke yake, sio kwenye familia peke yake. Kuna mtu anaweza kawa ana pesa lakini hana familia nzuri. Kwa hiyo kwenye eneo la wokovu kwake likawa ni familia nzuri. Kwa hiyo mimi binafsi Mungu ameniita kwenye injili ya uamsho, na niko hapo. Na unapozungumzia uamsho na aina yoyote ya injili, msingi wake mkubwa ni utakatifu. Kwa hiyo unapozungumza mafanikio, hakuna mafanikio kwa Mkristo kama msingi wake haujao utakatifu. Hakuna ndoa nzuri kwa Mkristo kama msingi wake haujao utakatifu. Hakuna mfanyabiashara mzuri wa Kikristo kama msingi wake haujalilai kwenye utakatifu. Kwa hiyo utakuta kwamba msingi wa kwanza wa kila eneo la Mkristo ni utakatifu.
Kwa hiyo umeenda kwenye roots kabisa tu.
Kabisa tuko pale.
Hujaenda kule kwenye products.
Tuko pale alafu tunazalisha matokeo mengine.
Amen.
Yeah.
Umesema wewe ni mume, ni baba.
Yes. Yeah.
Shetani anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha ndoa nyingi za watumishi au familia zisiwe ndoa za mifano au zisiwe ndoa bora ili kuvunja ule tunasema image ya Kristo duniani.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ndoa yako imekuwa ni ya mfano, ndoa yako na Pastor Lilian imekuwa ni ya mfano mkubwa.
Yeah.
Nini haswa kinachowapa ushindi kwenye hili?
Okay. Kwenye eneo la ndoa ninaweza nikazungumza kitu kimoja. Kama ambavyo umesema, shetani katika nyakati zetu, moja ya target ya kwanza ni familia. Na familia inajengwa kwanza na mume na mke kabla ya watoto kutokea.
Na familia kabla ya kuwa familia inaanza na watu wawili. Kwa hiyo shetani huwa ana deal na hawa watu wawili kabla ya kwenda kuattack familia.
Familia
Yes. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nina misingi yangu ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuirani familia yangu, yani mimi na mke. Lakini namba mbili, kabla sijaizungumzia hiyo misingi, lakini namba mbili, nina mzazi wangu wa kiroho ambaye mimi binafsi amekuwa ni role model wangu. Role model wangu in term of ministry, in term of marriage. Kwa hiyo kwenye eneo la ndoa nina mtu ambaye ninamwangalia. Ukiona kama kuna mtu anasema nina ndoa nzuri, lazima kuna mahali aliwahi kuiona ndoa nzuri, then akaanza kuishi maisha hayo. Kwa hiyo mimi nina baba yangu Dr. Paul Nenche na mama yangu Dr. Beke Nenche, hao ni wazazi wangu wa kiroho, na hao wamekuwa ni role model wangu kwenye kila kitu ambacho at least tunakifanya kwenye ndoa, at least tuna ground nzuri ya mahali pa kujifunza. Lakini kama ambavyo nimezungumza, namba moja, kuna misingi ambayo mimi binafsi ninayo ya kuhakikisha ndoa yangu inakuwa ya kwangu mimi na Mungu kabla haijawa ya watu, kwa sababu ikiwa ya kwangu mimi na Mungu, hiyo ndoa haiwezi kuvunjika. Maandiko yanasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Kamba ikiwa na mume, mke na Mungu, hii ni kamba haikatiki kirahisi.
haikatiki. Hiyo misingi hiyo ni ipi ambayo labda watu wanaweza wakaitumia nao kuboresha ndoa zao za Kikristo?
Alright. Jambo la kwanza ni upendo. Ndoa yetu tumeijenga kwenye msingi wa upendo. Msingi wa kwanza wa ndoa yetu ni upendo. Mimi nampenda mke wangu, na I'm very sure my wife loves me. Na ananipenda, na ananipenda kweli. She loves me dearly. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni upendo. Na msingi wa pili ni hichi kitu labda kitakuwa strange kidogo, kwa sababu watu wametofautiana misingi. Si msingi wetu wa kwanza ni kupendana. Watu wengine msingi wao wa pili ni kusameheana na kuvumiliana. Sisi msingi wa kuvumiliana na kusameheana haipo. Inaweza ikawa ni very strange statement, lakini ndakuelekeza kwa nini. Sisi tumekusudia kwamba ndoa yetu hatutaki kukosana. So kwa sababu hatutaki kukosana, ndoa yetu tumeiweka kama ni ministry. Msingi wa kwanza nimekuambia ni upendo. Msingi wa pili ni kutumika. Kwa sababu tunataka kutumika kuwa fresh every day, tunahakikisha kwamba msingi wa kwanza una nguvu zaidi. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kumkwaza mke wangu kwa sababu najua anytime anatakiwa aende kuhudumu. Ni kama hivi, ndugu mtangazaji, nikuonyeshe mfano mdogo tu. Glasi yako ya maji iko pale, glasi yangu iko hapa. Je, hii glasi zinaweza zikagongana?
Hapana, unless
Mpaka kuwe na mtu amekuja amezigonganisha. Glasi zikikaa kwenye kabati zinaweza zikagongana? No, haziwezi kugongana. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kimekaa mahali pake. Maana yake kuna principles ambazo zina guide family ili familia ikose migongano. Na kama kutakosekana migongano, maana yake hakuna kuvumiliana. By the way, kama magonjwa yanakuja, yale sio issue za kuvumilia, ni issue za kumwambia shetani ondoka. Maandiko yanasema usimpe ibilisi nafasi. Na hata kama kutakuwa na mtu anaumwa, basi tutamhudumia. Ule sio kusema kuvumilia. Watu wanasema wanavumilia mabaya. Mabaya yenyewe wanaita pengine ni magonjwa au madhaifu, umaskini.
umaskini,
By the way, we don't believe kwenye umaskini sisi. Hatuamini kwenye umaskini.
inabidi tupambane tupate hela, sio tuvumilie.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mazingira kama haya, hizi glasi haziwezi kugongana kwa sababu kila moja imekaa mahali pake. Kwa hiyo ukija kwenye familia yangu utakuta kila mtu yupo kwenye nafasi yake. Mimi siingii kwenye majukumu ya mke wangu, wala mke wangu haingii kwenye majukumu yangu. Mke wangu ni assistant kwangu kwenye huduma. Hawezi akaingia kwenye viatu vyangu. Kwa hiyo anaangalia ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Kwenye familia kila mtu ana majukumu yake. Mimi nikuonesha kwa mfano mdogo tu. Ukija kwenye familia yetu, mimi nina majukumu yangu na yeye ana majukumu yake. Kwenye swala la mavazi, yeye ndio jukumu lake kuhakikisha mimi nimevaa. Kwa hiyo ukiniona nimevaa mahali popote, suti yoyote, kiatu chochote, anayewajibika ni mke wangu. Kwa hiyo I don't trouble on that. Kwa hiyo kama kuna pesa atachukua pesa, anajua hii pesa inaenda kununua vitu fulani. Kwa hiyo atanunua. Kwa hiyo kama kuna chakula, mimi nawajibika kwenye chakula. Now you can understand. Ukitukuta kwa hiyo nyumbani kuna chakula kipo mezani, niulize mimi.
Na hiyo inakuja naturally, sio kwamba tumepangiana sasa.
Not naturally.
Okay.
Ni responsibility. Hakuna kitu ambacho kinakuja naturally kwenye maisha. Kwa sababu sisi ni binadamu, unaweza ukafanya kitu unachokipenda, lakini familia inakuwa inaongozwa na principles. Mke wangu wakati tunakuja hapa ananiuliza, unataka tuvae nguo gani? Mimi tayari nilikuwa na kusema no, hatuvai hizi, tunavaa hizi. Akaenda kwenye kabati akachukua nguo akaziweka mezani, nikavaa.
Nice.
Kwa hiyo unaweza kukuta kila kitu kikikaa mahali pake, hakuna neno kusema na hata kusema samahani ni kama vile niongee kitu kimoja, kila kitu ni intention. Ukisema tusameane, kila wakati tusameane, ni neno zuri, linaonekana kama neno zuri, lakini ukweli ni kwamba hilo neno linakutengenezea nafasi nyingi za kukosea. So I'm very sensitive kwenye kitu ninachoongea kwa mke wangu, kwenye kitu ninachomtendea mke wangu, hata kwenye kitu ambacho nafanyia watu wa karibu wa mke wangu, ili kusiwepo kitu ambacho kitakuwa kinaonekana kama error ambacho kitatupelekea sasa mimi na yeye tuanze kusema I'm sorry my dear, I'm sorry, I'm sorry. No.
Lakini kuna kukosea kama binadamu.
Kuna kukosea, yes.
Ikitokea hiyo samahani ina kuwa na uzito gani?
Sijai kuiona. Kwa hiyo sijai kuexperience, so siwezi nikatestify kwamba inakuwaje.
Yeah.
Kwa sababu nimeshasema ni very intentional.
Yes.
Ni very intentional. Kwenye mtu akikosea, sisi kuna namna yetu ya kuaddress issue. Kama sijaiona kitu ambayo nataka, naweza nikakaa nikamwelekeza hiki kitu hakijawa sahihi, ulitakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Badala ya kulaumu, namuelekeza how to do it, how it was supposed to be. Watu wengi kwa nini tunaombana misamaha? Ni kwa sababu pia tuna malawama kwamba pale kwa nini hujafanya hivi, kwa nini iko hivi, kwa nini?
Tunalaumiana.
So wakati unalalamika ndo pale inabidi sasa aseme I'm sorry, nilikuwa nimefanya hivi. Ni nzuri kusema I'm sorry, lakini hii ni training. Na niongee kitu kimoja, hichi kitu unachokiongea kinaamliwa na spiritual maturity yako, ule namna you can manage your spirit. Kama mtu ukiwa na tunda la Roho, ile package ya tunda la Roho, upendo, uvumilivu, amani, kiasi, utu wema, fadhili, ukiwa na ile package, ile package kuna namna inakudrive, unakuta pale hakuna tunda la Roho la kusameheana. Kwa hiyo there is a way mwenzako akikosea, automatically unajua namna ya kuaddress issue.
Kuaddress.
Na watu wengi utagundua wana hasira, na that's why mtu anatakiwa aseme I'm sorry, I'm sorry. Kitu kama hicho. Nafikiri nakuwa nimeongea concept rahisi. Kama mtu utakuwa katika Bwana, na niseme ukweli, kama mtu atahitaji kuishi vizuri, omba.
Yeah.
Omba. The more you pray, moyo wako unakuwa na unavunja vunja baadhi ya vitabia, unavunja vunja baadhi ya vitu. So unaukuta moyo wako uko safi.
Inakutengenezea nafasi nzuri ya kutokugombana.
Exact.
Nafasi ya kanisa iko wapi kwenye kupinga swala zima la divorce na kusaidia kupunguza? Kwa sababu kuna ndoa siku hizi nyingi sana ambazo watu wanasema tumeshindwa, ni ndoa za Kikristo lakini tumeshindwa, tuishie hapa. Lakini wakati wanafunga ndoa walitoa kiapo cha mpaka kifo. Nafasi ya kanisa sasa inatumika vipi kupunguza au kuondoa kabisa hili swala zima la talaka?
Okay. Kanisa ndio chombo pekee ambacho kinawakilisha mahusiano ya ndoa, kwa sababu kanisa lina mahusiano na Kristo, na mahusiano yetu na Kristo yanalinganishwa na mahusiano ya mke na mume. Kwa hiyo kitu pekee ambacho maandiko yamekilinganisha na uhusiano wa sisi na Kristo ni ndoa. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha kanisa na ndoa. Na kwenye kizazi tulicho nacho, kitu ambacho tunakutana nacho ambacho ni kosa kubwa sana ni pale ambapo tunamtoa Kristo na nafasi ya Kristo kwenye ndoa. Kwa hiyo wakati unaitoa nafasi ya Kristo kwenye ndoa, maana yake hiyo ndoa haiwezi kaendelea. Sasa kanisa linaingia wapi? Kanisa linaingia katika kutengeneza fundisho sahihi ambalo litaijenga ndoa, kwa sababu ndoa ili iende inategemea na aina ya fundisho. Ukikutana na mtu anasema siku hizi wanafundisha hivyo hata kanisani, ukiona huyu mwanaume anakusumbua una uwezo wa kuondoka. So, au ukiona huyu mwanamke anakusumbua una uwezo wa kumpa talaka. Talaka zinahubiriwa kama kitu cha kawaida madhabahuni, Sasa automatically wakati unafundisha aina hiyo ya fundisho, maana yake unaijenga aina ya ndoa dhaifu, unaijenga ndoa ambayo inatarajiwa kuvunjika. Kwa hiyo mimi kama nataka nijenge ndoa ambayo ni stable as a pastor, ninahakikisha kwanza fundisho kabla ya maombi, fundisho. Kwa hiyo fundisho linatangulia, then prayer. Kwa hiyo nitafundisha kanisa aina ya fundisho sahihi ambalo litawafanya wakae kwenye ndoa, waenjoy ndoa pasipo kukosana, waenjoy ndoa pasipo kuvumiliana. Sisi tumeitwa kupendana, sio kuvumiliana. Tumeitwa kushikamana, sio kusameana. Kwa hiyo ukiangalia tu ile tumekaa kwenye ndoa, tunakuwa ni watu ambao every time no. Kuna namna unaweza ukaijenga ndoa ambayo sasa hawa watu wameshikamana to the extent hawawezi wakavunjika.
Sasa siku hizi kipimo kikubwa kwa bahati mbaya ni cha ndoa ni namna gani ambapo mnaweza kuvumiliana.
Yeah. Sasa ni kwa sababu tayari watu wameshajiamini wao ni wadhaifu. Wanasema sisi ni wadhaifu, mwanadamu ni mdhaifu, mchukulie mapungufu ya mwenzako. Sitaki ku criticize pastors. I know that ni Mungu anawatumia, lakini kuna eneo tayari umeshajenga udhaifu wa doctrine au udhaifu wa fundisho unatengeneza udhaifu wa kitu. Kwa mfano, ukishafundisha watu kwamba mnaenda kule, mwenzako ana mapungufu yake, mwingine anaongea sana. Kwa nini uongee sana? Wewe sio redio. So you have to train yourself. Lazima umfundishe mtu kuwa na self control ili awe na uwezo wa kujua wapi aongee, wapi asiongee, nini aongee na kitu gani asiongee.
Amen.
Tayari unakuwa umeshamtengenezea mtu namna nzuri ya kwenda. Kwa hiyo ukirudi kwenye ile fungu la Roho Mtakatifu ambalo tunazungumzia tunda la Roho. Tunda la Roho, mtu akiwa packed na lile tunda la Roho. Lakini nimeona pia kuna vitabu vingi vinaandikwa vya mafundisho ya ndoa. Unaweza kukuta mchungaji ameandika vitabu vya ndoa au watu wameandika vitabu vya ndoa, lakini sijawahi ona kwamba wachungaji pia wanafuatilia serious kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa at least umesoma vitabu vingapi vya ndoa. Inamsaidia huyu mtu, au umesikiliza mafundisho mangapi yanayohusu ndoa, kwa sababu unataka huyu mtu, ndoa ni taasisi ambayo mtu anaenda kukaa zaidi ya miaka 50. Mtu anaolewa ana miaka 23, 24, 25, anaoa akiwa na miaka 25, 26, 27. Ni taasisi inayoweza kumchukua miaka 50, lakini unakuta hajasoma kitabu chochote, hajajifunza chochote. Lakini mtu anaingia kufanya kazi ofisini, amesoma darasa miaka darasa la kwanza mpaka la saba, la saba, form 1 mpaka form 6, miaka mitatu chuo, alafu ameenda kusoma kufanya kwa ajili ya kazi. Lakini kuna ndoa ambayo anaenda kuishi miaka 50, lakini hakuna kitu chochote ambacho amekaa na kijua kuhusiana na ndoa.
Yeah. Anakijua.
Ukimuuliza kwa nini unaolewa, unakuta kitu pekee anachojua ni kwamba ni tendo la ndoa, nataka nizuie tamaa za mwili. Kama unaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuzuia tamaa za mwili, usioe, kwa sababu tamaa za mwili zikiisha, kuna kitu zaidi utademand. Ukikuta mle tayari umeshamaliza, then kuna kitu utataka.
Now that you've said it makes so much sense.
Yeah.
Nadhani pia wakati haya mafunzo ya ndoa tunayopewa kwa wiki kadhaa, miezi kadhaa, nadhani haitoshi.
Na ndio maana nimesema inatakiwa iwe fundisho. Kwa mfano, nitolee mfano kwenye kanisa, sisi moja ya kitu ambacho ni mkazo wetu wa msingi ni familia na ndoa.
Naam.
Kwa sababu tunaelewa, nimekwambia mimi Mungu ameniita kwenye eneo la uamsho. Uamsho wowote unaanzia kwenye familia. Yaani ukitaka kuliona kanisa linaloomba, upate familia zinazoomba.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuzungumzia familia kila siku, kwa sababu una address watu ambao wakitoka hapa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukizungumzia revival, ukizungumzia uamsho, uamsho hauanzii kanisani.
Yeah, kanisa linaanzia nyumbani.
Kanisa linaanzia nyumbani. So nikitaka kudili na kanisa lenye nguvu, lazima nijue namna ya kumtengeneza mtu mmoja mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo kama nikitengeneza baba mwenye muombaji, nikitengeneza mama muombaji, then hawa watu wawili wakatoka, familia mbili zikatoka, zikaja familia 14, zikaja familia 20. Kwa hiyo tunazo familia ambazo zikija kanisani shetani hakai. Yeah.
Amen to that.
Yeah.
Umetaja miaka hapo ya watu kuoa na kuolewa. Hii ni kwa niaba ya vijana.
Yeah.
Unadhani ni umri upi sahihi mtu anakuwa yuko tayari kuingia kwenye ndoa?
Okay, hilo ni swali ambalo kila mtu anaweza kujibu kwa namna yake, lakini Kuoa au kuolewa kuna amriwa na maturity au ukuaji wa mtu. Kwa mfano, kuna watu wana umri wa miaka 30 lakini hawajakuwa katika uwezo wa kumanage familia au kumanage mtu. Unaweza kukutana na mtu ambaye yeye mwenyewe tu hawezi kutandika kitanda chake. Yeye mwenyewe mwanaume soksi zinanuka. Yeye mwenyewe hawezi akafua boxer yake. Maana yake kuna mtu anasema naoa kwa sababu nataka mwanamke aje. No, hauoi mwanamke kwa sababu hiyo. So hapo ndio ambapo tunakutana na mistakes.
Ongea nao vizuri Apostle.
Tunakutana na mistake kwamba tunafikiri kwamba labda mtu kwa sababu ana pesa sasa hivi kwa hiyo anatakiwa kuoa. Hauoi kwa sababu ya pesa. Kinachoamua mtu aoe au aingie kwenye ndoa ni level ya maturity. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kitu kimoja kuhakikisha kwamba hao watu wanakuwa. Kwa mfano, mimi nina madarasa ambayo ninakuwa nayo binafsi kwenye kanisa. Nina madarasa ya wanaume ambayo yanaitwa Show Yourself a Man. Kwa hiyo yale madarasa ni madarasa ambayo tunawaequip wanaume kuwa wanaume. Kwa hiyo anaweza kawa ni kijana yupo chuoni, mimi nimeshawa train vijana wangu. For instance, na wa train labda mtu akiwa chuo at least awe amenunua kiwanja, hakikisha anamiliki kiwanja au anamiliki ardhi. Hakikisha akiwa chuoni labda awe na biashara yake au kazi yake. Na I thank God nina baadhi ya vijana ambao niliwaequip namna hiyo na wanafanya vizuri. Na nina madarasa ya mabinti ambao ninakaa nayo ninawatrain, Exceptional Daughters of Zion, ninafanya hizo programs pamoja na mabinti. Hizo programs ni kwa ajili ya kuequip wanawake kuwa wake na kuwa wanawake ambao wanaweza waka make impact. Kwa hiyo ukishamtengeneza mwanamke ambaye ana uwezo wa kujisimamia yeye, mwanaume ambaye anaweza kujisimamia yeye, hao watu wawili wakikutana ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikazalisha kitu kikubwa zaidi. Hao watu wawili anakutana mwanamke ambaye ana maendeleo yake, huyu ana maendeleo yake, wanakutana, kila mmoja anamheshimu mwenzie, kila mmoja ataheshimu mchango wa mwenzie. Imagine unakutana na dada ambaye yeye anajua kunena kwa lugha tu, anajua kupaka uwanja, anajua kwenda kanisani, anajua sessions za kanisani, lakini hajui namna ya kuzalisha mali, hajui namna ya kutengeneza pesa. Then wakati mwanaume anasema sina pesa, kile kitu kitakuwa kikwazo kwake. Lakini kama huyu mwanaume ameishiwa pesa, then ana mwanamke ambaye anapambana sawa na Mithali 31, tutakutana na ndoa ambayo iko very stable. Kwa hiyo
Sio kila kitu cha kupigia magoti ni kunena kwa lugha.
exactly. Yes. Kwa hiyo umri ambao mtu anatakiwa kuoa ni umri ambao akili yake iko mature. Kwa hiyo tuna encourage mtu ajifunze, akae darasani. Kanisa liwe ni mahali, ni platform ya kujifunza. Tofauti kitu ambacho kinakuwa ni very dangerous in these last days, kanisa limekuwa mahali pa kureceive miracles. Pakiwa ni sehemu tu ya kupokea miujiza ni error. Kanisa kitu cha kwanza ni mahali pa kupokea fundisho, ambalo hili fundisho linatengeneza miujiza. Na fundisho mojawapo ni fundisho la namna sasa watu wanavyoweza kuishi kama familia, kujenga familia, kuishi kama ndoa na vitu kama hivyo.
Unadhani ni sahihi watu kuoana age mates hata kama wamekuwa matured? Sasa ni kuna binti ya miaka 24, amepata mafunzo, amesoma vitabu, ameelekezwa na watumishi, amekuwa matured sasa kuwa mke, na kuna kijana pia wa miaka 24 naye amekuwa matured kuwa mke.
Yeah. Yeah. Yes.
Unadhani wakitengeneza ndoa kutakuwa na familia bora au kuna lazima kuwa kuna age distance kidogo?
Okay. Inawezekana, narudia tena, inawezekana. Inawezekana kwa sababu ya fundisho. Kwa sababu mwanamke kunyenyekea, okay, mtu akiingia kwenye ndoa, kinachoongoza ndoa ni submission. Mwanamke lazima awe na uwezo wa kusubmit.
Hilo funzo ni gumu sana.
Ehe, awe na uwezo wa kusubmit.
Apostle.
Na that's why watu wanafikiri kwamba mtu kwa sababu wametofautiana umri ndo ana uwezo wa kurun marriage.
Yes.
Na utakuja kugundua watu wengi ambao wanagombana sometimes sio watu kwa sababu huyu ana umri umefanana au mwanamke ana umri mkubwa. No. Ni kwa sababu tu mtu amekosa fundisho ambalo linamfundisha yeye kunyenyekea na namna ya kuishi kama mke. Kwa hiyo kitu kinachomsaidia mwanamke kuwa mke kwenye ndoa sio umri, ni aina ya fundisho alilopokea. Mimi nimekaa na watu ambao kwa age ni wakubwa. Unaweza kukuta mwanamke ana umri mkubwa kidogo au wanafanana, lakini ndoa zao ni very peaceful. Kwa sababu gani? Mwanamke ameshajitambua, mimi ni mke. Kwa hiyo kinachopeleka mtu kunyenyekea kwenye ndoa Ni uwezo wa kujitambua. Kwa hiyo hao watu kama atakuwa na uwezo, huyu mwanamke anajiona huyu mwanaume ni sahihi, namba moja. Namba mbili, huyu mwanaume atanisaidia kufika mbali kwenye maisha. Namba tatu, huyu mwanaume ndaweza kunyenyekea kwake. Unaweza ukaolewa.
Apostle, watu wanasema siku hizi Mungu mambo ni half half.
Yeah. Okay.
Mwanaume na mwanamke ni sawa. Sasa kwa nini ninyenyekee kwenye ndoa?
Ako.
Natakiwa tu nimtii, nimheshimu.
Okay.
Au hiyo imekaaje? Kwa sababu hiyo pia imekuwa ni gumzo sasa kwenye mitandao.
Okay. Okay.
Hata kwenye swala tu la kuvalishwa pete, ile mwanamke kupiga tena magoti siku hizi.
Yeah. Haiwezekani.
Yes.
Okay, moja ya kitu tunatakiwa kufahamu, unapoingia kwenye ndoa ya Kikristo, ndoa, narudia tena, ya Kikristo, hatuna lugha ya 50 kwa 50.
No. Amen.
Ndoa ya Kikristo ni ndoa ambayo mwanaume kwanza, kichwa ni kichwa, kichwa hakiwezi kuwa miguu. Unaposema mwanaume ni 50-50, maanake hata mimi naweza kuwa kichwa. Hauwezi ukawa kichwa. Mungu alimweka Adamu kwenye Eden. Unaposoma kitabu cha Mwanzo kinatuonesha mwanzo wa kila kitu. Adamu alitangulia, Adamu alikuja kwanza. Kwa hiyo mwanaume kwanza, mwanaume ni kichwa. Na maandiko yanatuonesha wazi kwamba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa na mwanaume kichwa cha mwanamke ni kichwa cha mwanamke. Kwa hiyo unapokuja kwenye ndoa, kichwa cha nyumba ni mwanaume. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa 50 kwa 50. Na ndio maana mwanamke lazima ajifunze kunyenyekea. Swala la kupiga magoti wakati wa kuengage, hili ni swala, kwanza tuzungumza ni swala la culture, tamaduni. Lakini pamoja na tamaduni, lakini kwa Kikristo sasa, tamaduni njema ni mwanamke kunyenyekea kwa Kikristo. Kwa sababu kuna tamaduni za Kikristo, kuna tamaduni za Kiislamu, kuna tamaduni za Kibuddhist. Nimeona kuna moja ya clip mchungaji akawa anamwambia kijana wa kiume, mwanamke amepiga magoti, na wewe piga magoti. Sisi Wakristo tunanyenyekeana. Kuna message unaisend kwa hilo tendo, ni tendo la kawaida, lakini kuna message unaisend. Na nikuulize hapo, naweza kusema ni message ipi unaisend? Una send message kwamba mpo sawa. Mpo sawa. Mpo sawa katika roho, lakini katika mwili kichwa ni mwanaume. Na sisi tunaishi maisha katika mwili. Na kwa hiyo mimi mwanaume mara nyingi kinachonivuta ni utii wa mwanamke, unyenyekevu wa mwanamke. Mwanaume yote anavutwa na unyenyekevu wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anaponyenyekea, mwanaume anajisikia wow. Kwa hiyo kwa kufanya vile unawafanya wote wawe sawa. Kwa hiyo itafika siku kwenye ndoa mwanamke anasema na mimi tuko sawa. Anasema tuko sawa.
Ina maana sasa tutakosa uongozi na taasisi ikikosa uongozi tena.
Exact. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi si advocate swala la mwanaume kupiga magoti, na sio busara, na I don't know, hii sio swala la manhood. Mwanaume usipige magoti mbele ya mwanamke. Yaani kupiga magoti kwamba sasa napiga na kuvalisha, you know I love you. No, don't do that. Usifanye hivyo. Yeah.
Kuna uwezekano wa uchumba au urafiki kukaa zaidi ya miaka 5, 6. Tunasubiri kujuana vizuri tuingie kwenye ndoa.
Okay. Unapoingia kwenye urafiki, uchumba kuelekea ndoa, ni vizuri kuwa na interval isiyo ndefu sana.
Yes.
Interval nzuri, at least kwanza mwanaume lazima umejitambua. Unapoingia kwenye mahusiano uwe umejitambua. Na kwa sababu unaingia kwenye mahusiano ukiwa umejitambua, unaingia na mwanamke anayejitambua. Sasa unapoingia na mwanamke anayejitambua, at least wewe umejihakikishia tabia zake kadha wa kadha kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unapoingia kwenye urafiki na uchumba hapa, kisiwe kipindi kirefu. Kipindi kirefu at least mwaka mmoja. Watu wengi wakiingia kwenye vipindi virefu vya uchumba, kuna mambo mengi yanatokeaga hapa. Moja, kunawezekana kukatokea changamoto ya mambo ya zinaa. Kumbuka mna miili. Watu wengi wanasema unajua nini? No, usiingie kwenye mambo muda mrefu. Angalau mwaka mmoja, angalau mwaka mmoja. Ikizidi sana miaka miwili.
Na hapo ni kwa sababu labda kuna jambo la muhimu ambalo linakufanya umsubirie. Hiyo ni busara nzuri. Miaka 5, 6, 7 hausomei, hausomi chuo, hausomei udaktari.
Udaktari.
Yaani hamna unamchunguza nini? Kwamba sasa hivi anaongezeka masikio, kichwa, mashavu? No. So
Tunasubiri tuone kama ataweza kuvumilia miaka 5 basi tutaweza kuishi pamoja milele.
hapana, sio kweli. Mwanamke ambaye ni wa kwako ni wa kwako tu.
Mama Pastor Lilian anakataa kabisa.
Yes, hawezi kukubaliana nalo hilo kwa sababu yeye mwenyewe pia hakukaa muda huu.
Wewe ni kijana na tumezungumza mambo mengi sana yamegusa moja kwa moja vijana.
Yeah.
Sasa kama kijana unatumiaje hii platform ambayo Mungu amekupa, amekuwezesha kuwa katika kuwasaidia vijana kutransform? Sasa hivi tumekuwa na malalamiko mengi sana hata serikalini kwamba vijana sasa hivi tunashindwa kuwa waaminifu hata kwenye nyadhifa tunazopata. Tunashindwa, nadhani hii yote tunashindwa inaanzia kutokuwa waaminifu kwa Mungu kwanza. Sasa unasaidia vipi kutransform hii taifa la vijana ambao ndo tunakuwa sasa adult wa baadaye?
Okay. Binafsi kwenye eneo la kuwasaidia vijana, kwa sababu asilimia 99 ya kanisa ambalo Mungu amenipa kulisimamia kwa neema yake ni vijana. Kitu kikubwa ambacho ninawatia moyo vijana, cha kwanza ni kuongeza uwezo wao wa kazi na uzalishaji. Kwa mfano, unapokuwa na vijana asilimia 99, maana yake una nguvu kazi ya kanisa, nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya familia. Kwa hiyo hawa watu lazima uwafundishe mambo yanayohusiana na uchumi, yanayohusiana na uzalishaji mali. Binafsi tumekuwa na mafundisho ambayo yanawasaidia, kwa mfano, kuanza shughuli zao mapema. Shughuli zao mapema. Kuna kauli moja Bishop Oyedepo anasema, the early to rise, the early to shine. Ninawa encourage kuanza mapema. Kama wakianza shughuli za mfano mtu anapenda siasa, nikamuencourage kuanza siasa mapema. Akaanza siasa mapema, baada ya miaka 10, 15, ana miaka 30, 35, tayari ni nyota ya taifa. Mtu akiwa na miaka 22 akaanza biashara zake, anafanya biashara zake, then akifika miaka 30 huyu mtu ni millionaire. Kwa hiyo kwenye platform ambayo Mungu amenipa binafsi ni platform ambayo tunaitumia kuwaandaa watu kuwa wazalishaji na sio wategemezi. Kwa hiyo tuna vijana ambao tunawafundisha, na niseme kweli namshukuru Mungu katika vijana ambao Mungu amenipa wanafanya vizuri na wanafanya vizuri kweli.
Amen.
Yeah.
Apostle, una miaka mingapi sasa kwenye utumishi?
Mpaka sasa muda wa kutumika ambao nimetumika ni zaidi ya miaka 15 sasa.
Naam. Najua una experience ya kutosha sasa.
Namshukuru Mungu kweli.
Na ningependa tu kujua una ushauri gani kwa ambao wanaanza kuingia kwenye wamepata wito wa kuingia kwenye utumishi. Kama ulivyosema kwenye biashara, labda wakianza mapema, in the next few years wanaweza kuwa wametengeneza kitu ambacho ni kikubwa.
Okay. Okay.
Kwenye utumishi, una kipi cha kuambia ambao wanaanza?
Okay. Kwa vijana wote ambao Mungu amewaita kwenye huduma, mimi nitakuwa nina ushauri kwenye mambo kadhaa. Inawezekana umeoa, inawezekana mwingine hajaoa, inawezekana mwingine upo chini ya huduma fulani. Nitakuwa na ushauri kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, jua Mungu aliyekuita. Unapoingia kwenye huduma, kama umesema umeitwa, mjue sana aliyekuita. Watu wengi wanakosea hapo, wanaingia kwenye huduma huku hawajui aliyewaita ni nani. Na hapa ndipo unapokuta malalamiko mengi. Mwingine atamlaumu mchungaji wake, mwingine atamlaumu askofu wake, mwingine atalaumu watu walio juu au chini yake kwamba hawafanyi kazi pamoja naye vizuri. Kwa hiyo mtu yote ambaye umeitwa, mfahamu Mungu aliyekuita. Lakini namba mbili, jambo la pili, kama umeoa, hakikisha unaishi vizuri na mke wako. Na kama hujaoa, chagua mke au olewa na mume sahihi. Watu wengi walioitwa kwenye huduma wanakoseaga hapa. Kuna mtu mwingine anaingia kwenye huduma anaangalia sura tu. Yaani anasema mimi nataka nichague mwanamke, then anachagua sura tu. Unaweza ukapata mwanamke photogenic lakini spiritually akawa bankrupt. Spiritually akawa hana kitu.
Kwa hiyo anaingia kwenye huduma. Ndio maana unakuta ndoa nyingi za watumishi zinavunjika. Kwa nini zinavunjika? Zinavunjika kwa sababu mtu huyu ameingia, aliangalia sura. Mwingine anasema aliangalia shape. Unajua nataka nikitoka pale mchungaji anaonekana vizuri. Lakini unakuja kwenye huduma in the real sense unakuta hasaidii chochote. So wewe ambaye umeitwa kwenye huduma, hakikisha unaoa au unaolewa na mtu sahihi. Lakini jambo la tatu, hakikisha unajijenga kwenye uchumi. Huduma inahitaji fedha. Asikudanganye mtu. Ukija kwenye huduma, pesa inahitajika. Pesa itahitajika kwenye maisha yako ya kihuduma, itahitajika kwenye familia, itahitajika kwenye kuwahudumia watu wengine. Mimi binafsi ninaweza nikawa najishughulisha na mambo madogo madogo ambayo at least yanaleta harmony nyumbani. Ninafuga, ninalima. Hichi kitu kinanisaidia kuhakikisha nyumba yangu iko na amani na iko na utulivu. Na kwa sababu mimi kwa neema ya Mungu ninaishi na watu wengi, kwa hiyo pale nyumbani wale watu ninaokaa nao zaidi ya 20, sometimes ninakaa nao watu nyumbani zaidi ya, sometimes wanafika hata 30. So wale watu ninaokaa nao wanakula chakula kila siku, inahitaji pesa. Na nikirudi kusema nategemea pesa ya sadaka, mimi huduma ina miaka 3. Sio kwamba ninaweza nikawa napata pesa na nini, lakini namuamini Mungu kwa baadaye Mungu atanibarikia kwenye kazi ninazojishughulisha nazo za ufugaji na kilimo. Naamini Mungu atanipa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo mchungaji, apostle, pastor, prophet uliyeitwa, hakikisha unajishughulisha. Hii itakusaidia kubaki kwenye injili ya kweli na usiame injili yako ili kuweza kujipatia fedha au kujitafutia namna ya fedha ya aibu au udanganyifu wa namna yote, au kuingia kwenye mambo ya kishirikina. Kuna watu wameacha wito wao, wameacha kuhubiri utakatifu. Nimsikia mtu mmoja anasema, mimi siwezi kuhubiri utakatifu, injili ya utakatifu nimewaachia wengine. Lakini ukweli ni kwamba mtu yote ambaye ameitwa kwenye huduma ameitwa kuhubiri utakatifu, kwa sababu hilo kundi unalolihubiria linatakiwa kwenda mbinguni. Na kwenye kizazi chetu, ili uhubiri utakatifu lazima kuwe na pesa mfukoni mwako, ili usidanganywe wala usiyumbishwe.
Amen.
Lakini jambo la mwisho, uwe muombaji. Pastor yote, make sure unakuwa muombaji. Omba, jua neno la Mungu, lakini make sure you pray. Tenga muda wa kuomba. Pastor, at least kwa siku, pata muda kila siku wa kujiombea wewe, wa kuombea washirika wako, wa kuombea future ya huduma yako. Ile itakusaidia kuona kesho ya huduma yako. Huduma yote isiyokuwa imejazwa maombi, huduma hiyo haina future. Huduma yote ina vita, ina mapambano, ina vitu vingi ambavyo vitakuhitaji ukae uzungumze na Mungu. Kwa hiyo make sure unapata muda wa kuomba. Nadhani katika mambo haya manne yanaweza yakamsaidia mtu mmoja, mengine yes, wakati mwingine.
Amen. Amen kabisa. Kwa kumalizia kabisa, kitu gani huwa unakikumbuka kila inapofika tarehe 12 Disemba, ikizingatiwa ni siku yako ya kuzaliwa?
Wow. Kitu kikubwa ambacho ninakikumbuka zaidi kila inapofika tarehe 12 Disemba ni kusudi ambalo Mungu amenipa. Mimi sio mfanyabiashara, sifanyi makazi ya namna yoyote. Toka nimeingia kwenye wokovu na toka nimemwamini Yesu, nilijua kusudi langu. Na sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote, kuajiriwa au kuingia kwenye shughuli zingine za kuajiriwa. Niliingia direct kwenye huduma. Na ni kwa sababu nilipozaliwa kusudi langu lilikuwa ni hili. Kwa hiyo kila wakati inanipa kukumbuka kwamba nilizaliwa kwa kusudi hili na nitaishi kwa kusudi hili mpaka Yesu ajapo.
Amen.
Yeah.
Nina watu wawili hapa. Kuna mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola ambaye ukiachilia mbali na utumishi mmekuwa mkishirikiana kwenye mambo mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka uniambie kwako ni mtu gani? Alafu tukimaliza kwa Pastor Tony Kapola tutaenda kwa mtu ambaye mmeongelea kama role model wako, Dr.
Yeah.
Paul Enenche.
Paul Enenche.
Yes. Tuanze kwanza na mtumishi wa Mungu Pastor Tony.
Okay. Yeah, Pastor Tony Kapola ni mtumishi wa Mungu hapa kwenye taifa letu la Tanzania. Na kimsingi ni mtu ambaye Mungu amembariki kuwa mbele katika utumishi. Na toka nimemfahamu, kwangu mimi namconsider kama my brother in ministry. My brother in ministry. Na yeye amekuwa hivyo, amekuwa kaka katika huduma. Toka nimemfahamu amekuwa baraka kwangu, amekuwa rafiki, Amekuwa very supportive kwenye huduma yangu, yeye pamoja na mke wake Pastor Neema wamekuwa watu wazuri kwetu mimi na mke wangu. Kwa hiyo ushirikiano wetu umejengwa katika mambo hayo, na kila jambo linapokuwa linatokea lolote la kihuduma, la kifamilia, mara nyingi tunashirikiana. Na kwenye ushauri, yeye amekuwa ni mtu wa kunishauri. Kwenye huduma, niseme ukweli, yeye ndo ananishauri mimi, kwa sababu yeye ametangulia kwenye hatua fulani kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye amekuwa kaka wa kunishauri, wa kunielekeza, hapa unaweza ukafanya hivi Apostle, hapa unaweza ukatoka hivi. Kwa hiyo amekuwa baraka kwa jinsi hiyo. Yeah.
Dr. Paul Enenche alikuja Tanzania na mlipata wakati wa kukaa na kuzungumza.
Yes. Yeah. Yeah.
Umesema ni role model wako. Kwa nini?
Ni role model, ni baba yangu wa kiroho pia.
Ni baba wa kiroho.
Yes.
Kwa nini yeye, na mlipokutana mlizungumza vitu gani haswa?
Amen. Baba Dr. Paul Enenche na mama Dr. Beke Enenche, hawa ni wa Nigeria. Yes, kwa neema ya Mungu nimeanza kumfahamu Dr. Beke Enenche pamoja na baba Dr. Paul Enenche na mama Dr. Beke Enenche miaka ya nyuma kidogo. Nilipoanza kuwafuatilia, moyo wangu ulikuwa convinced kwamba hawa ndio watu ambao wanatakiwa kuja kukulea baadaye kwa huduma. Kwa hiyo niliendelea kukaza kuwafuata 2014, 2015. Sijawahi kukutana nao toka miaka hiyo mpaka nilipofika mwaka 2022 alikuwa na crusade Kenya, then nikafunga safari nikaenda Kenya. Nikakutana nao Kenya, tukajitambulisha mimi na mke wangu, akatupokea yeye pamoja na mama. Mwaka 2023 ikapita, 2024 tena mwaka huu tukakutana tena, kulikuwa na crusade Kenya, tukaenda tukakutana tena Kenya. Mwaka 2022 na 3, mwaka jana alikuja Dodoma. Kwa mara ya kwanza kuja Tanzania alikuja Dodoma. Na by the way hapa Dodoma kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Isaac Mpatwa, alikuwa ni host. Yes.
Wakati mmekutana mliongea nini haswa kwenye ukuaji sasa wa huduma Tanzania pamoja na Afrika?
Yeah. Okay. Jambo kubwa ambalo tunazidi kuliona, Tanzania inazidi kukua. Inakuwa kimataifa. Kwa sababu ukiona pia watu wanatoka nje kuja ndani, manake kuna nuru inazidi kuonekana Tanzania.
Amen.
Na yeye binafsi baba alipokuja, alipotua, alizungumza kitu kimoja, alizungumza alisema Tanzania itarajie kumuona Mungu. Na sisi tumebaki kwenye yale maneno na matamko ambayo alikuwa ameyatamka kwamba Tanzania itamwona Mungu. Na kikubwa zaidi, kuna watu ambao anatuandaa, anatutengeneza pia anatufundisha ili tuwe na matokeo kwenye taifa letu. Na sisi tunabaki kukaza kwenye yale mafundisho ambayo anatupa kama watoto wake. Kuna vitu ambavyo alituelekeza, kuna vingine vya kuzungumza, kuna vingine sio vya kuzungumza, lakini vile vya kuzungumza zaidi ni kama kujiandaa kwa ajili ya uamsho mkubwa ambao unazidi kutokea Tanzania na unaoenda kutokea Tanzania.
Nikushukuru sana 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 Prophet kwa kuwa na sisi siku ya leo.
Amen.
Tumejifunza mengi sana, mengi mno, na nadhani vijana kwenye ile part ya ndoa
Amen. Amen. Yeah.
tuendelee kujifunza.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa huduma yako ambayo unaendelea kuifanya Tanzania, Dodoma hapa.
Amen. Amen.
Tunajua ni ngumu, ni challenging, lakini tuzidi kukutia moyo na kukuombea Mungu azidi kukutumia.
Amen.
Asante sana mtazamaji wa Pazia TV kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunatumaini kwamba Mungu amekubariki na umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Nikusihi uendelee kwa pamoja nasi hapa hapa Pazia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Mary Samacha, mpaka wakati mwingine, ubarikiwe.